John sinjira ya uloleshere mumuyene. Bulamu. John sinjira.
Chai.
Mbona chukua picha yake? And the same.
Mpaka khula mpaka khandi khwibula tsa khuvi khwamakana khuve tsa mushivela nende mukhuchenya khwamakana.
Alipokuja kitu kama saa 2 na kitu, akapata kama mimi napika mboga. Akakuja akazunguka nyuma ya nyumba paka kote. Akaanza akapika hodi. Akauliza watoto yake wote habari ya jioni, watoto akasema poa. Mama alishindako leo wapi? Watoto akamwambia mama leo alienda tu kutoa pisi akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani mzaa kurusika, akasema semeni ukweli, hakushinda hapa. Sai mbona anapika sai alikuanga wapi? Ndiye akaingia kwa nyumba akaanza kumulika, akaniambia nitoka nje, maji kani yenye iko hapo kwa ukuta. Nikamwambia watoto, hiyo maji yenye unasema hiyo ndio walimwaga kwa ukuta, hakurudhika. Sasa vile nilikuwa nataka kukaranga mboga, nikastukia tu amaniangukia kwa singo ananinyonga. Mimi nikaanguka chini kwa hii kiti mrefu. Akaanza kusema leo ni leo nakuua. Natangulia kuua ndio nichimalizia. Mimi nikaendelea nikamaliza, ikabidi nipika nduru, watoto wakaanza kulia, ndio nikakimbia nikaenda ng'ambo kwa madhe. Kuamkia asubuhi Jumatatu ndio nikasikia mama yangu ako kwa miti huko nyuma amachinyonga. Haikuwa kitu mbaya. Nilikuwa napika na watoto story, nikaambia mtoto yangu mkubwa huyu mkijana, mwezi wa 7 tutakupeleka kwa shule, nitakupimia uniform mwezi wa 6. Na baba yake anapendanga kunywa kila kitu, alikuwa makunywa yako kawaida tu, bangi, sigara, pombe. Sasa akafanya tu vituko wengine, akarotete kwa nyumba, akakuja hapo kwa nyumba ya papa yake mweremo, akaanza kusauti choni choni, hivyo tu vituko vituko, akakuja hapo kaburi tena, akakuja akazunguka nyuma na hayo tu. Aliponinyonga mimi nikapika nduru, ikabidi niwache watoto nikakimbia nijiokoe juu alikuwa kama mwendawazimu. Kuamkia ndio nikasikia amachuua kwa fakato ya nyuma.
Babu alimwambia alisikia wanaongea na mtu kwa mutu, sijui ilikuwa nje au kwa nyumba. Ne aliingia lasema mnaongea na nani? Ne alafu msichana yangu anasema tulikuwa tunaongea na mtoto.
Ni papu hiyo nini ya mtoto kweli, ndio walianzania hapo.
Kweli tulipouliza mtoto, mtoto akasema baba amechapa mama. Sasa ni hivyo tu, tukajaribu kumuulizia makosa ni nini, hakusema makosa. Kwa anasema tu oh, sijui nimempata, sijui na mwanaume ni.
Alisema nimemuona, nimempata na mtu. Nikamuuliza huyo mtu ni nani? Akaniambia sijamuona, huyo mtu ametoroka. Tulifika kweli tukapata jamaa amehang hapa nyuma ya nyumba. Kwa nini? Sasa sijui ni hiyo yenye ilifanya ama kuna maneno mengine. Lakini kama ni ugomvi, hiyo ni kitu ya kawaida. Ni kitu yenye wamezoea. Si ati ni jana yenye walikuwa wameanza. Karibu wiki 2 utapata kuna ugomvi. Karibu wiki 2 utapata ni ugomvi. Sasa hatujui shida ni nini hapo.
Nikasema babu, kila siku kila siku ugomvi. Ni nini mbaya? Hata mwezi kukaako wiki moja kama mchakombana. Ni nini mbaya? Akaniambia, "Mathe, mimi nimekuja nimepata bibi yangu anaongea na mtu mwingine huko nyuma." Na sasa nikamuuliza ni mtu mkani unaongea na yeye? Ananiambia ati yeye hajaongea na mtu. Na mimi nikamwambia sasa vile umempata, uliona mtu mwenyewe? Akasema huyo mtu alikimbia. Hati huyo mtu alikimbia. Sasa nikamwambia unajua sasa kizuri, ungewacha tu bila alikimbia, hata ungemchapa, ungewacha, alafu tena ungoje siku nyingine. Kwa maana ugomvi yao ni ya kila siku. Ugomvi yao ni ya kila siku. Tumetetea, tumetetea. Sasa unajua hata anakujanga anaambia mimi msasi. Ati niambie nikuje nimsimamie hapa, afunge vitu aende. Hata asubuhi nilimuuliza, mimi ama papa yako tutaweza enda kusimamia wewe? Ati unafunga vitu unaenda kweli? Msichana wangu anakuja, mama, mama, huko nje wanasema bibi ya Boy anasema ati kama babu amejinyonga, ani kama tena kama amejinyonga. Sasa vile nilikuja tena nikaona watu wamesimama mbali mbali, nikaanza kupika nduru. Nilipika nduru, nikapika nduru. Kweli mzee wangu alikuja, vile nilisikia akianza kukombana huko akimchapa, akimkombanisha akikaba, nikajua tu kweli huyo ameenda.